Kazi ambayo inaendelea nimeona pale kimsingi ni kama imekamilika. Imebaki tu kuweka furniture mle ndani na wananchi waanze kupata huduma ili kupunguza umbali kutoka Kiterere kwenda mpaka kituo cha afya pale Kitenga. Na tumeenda Kitenga ambako kuna kituo cha afya kipya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta fedha, lakini pia ameleta vifaa pale. Changamoto ambayo nimeona Kitenga kwenye kituo cha afya ndio changamoto ambayo nimeona pia Magoma kwenye kituo cha afya, ndio changamoto ambayo naiona hapa kituo cha afya Mtana. Moja ni kwamba vifaa tiba vimeletwa katika hospitali hizi. Tumekagua maeneo yote, kuna vitanda vya kujifungulia, maeneo mengi vitanda vile havijafungwa. Lakini tumeona pia kuna mashine za operation zimeshafika katika maeneo yote. Na tumeshapata makabati kwa ajili ya kutunza miili ya marehemu kitokea bahati mbaya mwenzetu amepoteza maisha yote hapo. Lakini tumekagua pia vyumba vya operation vipo tayari, vyumba jengo la mama na mtoto kila mahali ipo tayari. Sasa nitoe wito kwa mkurugenzi na mganga mkuu mfawidhi wa halmashauri yetu ya Tarime Vijijini kwamba kwa kweli sio sawa kama vifaa vimekuja vingine ni mwaka mmoja umeshapita na vingine vimekaa kwa muda miezi 5 mpaka 7 na havijafungwa, na kuna maeneo mengine hakuna wataalamu wa cooperative vifaa pia. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha, tumejenga vituo vya afya na zahanati na ameleta vifaa, kwa kweli vipo. Sasa hawa wataalamu waliopo katika maeneo haya hawezi kufunga hivyo vifaa. Kila nikiuliza nasema kwamba wataalamu inabidi watoke mkoani. Sasa lugha hiyo kuambia wananchi wakati kituo kimekamilika, majengo yote muhimu yapo, vifaa vya tiba vipo, wanapaswa kufanya operation haijafanyika, na hapa mkoani kwa kweli sio mbali. Kwa nitoe wito kwa mkurugenzi na mganga mkuu kwamba kwa kweli ni muhimu wachukue hatua ya dharura kutembelea maeneo yote ambayo vifaa vimekuja na vipo chini kwenye maboksi. Mpaka leo kuna vifaa vingi vimefungwa kwenye maboksi. Niwapongeze waganga wafawidhi kutulikopita kote. Kuna uhaba wa madaktari. Umeona huko tumeenda pale Magoma kuna nesi mmoja jioni, lakini tumeenda kule Bumera kuna manesi wawili, lakini tumekuja hapa kuna mganga yupo. Sasa maana yake ni kwamba kwa kuwa vituo hivi vinahudumia watu wengi na kuna umbali kutoka hapa mpaka halmashauri pale Nyamwaga, mganga mkuu achukue hatua hata kama ni kufanya rotation ili huduma muhimu ziweze kupata. Kumtoa mtu hapa Mtana kumpeleka Nyamwaga au Bumera kwa mpaka Nyamwaga ni sio sawa. Kuna siku nilifanya ziara nikawa nafuatilia vifaa tiba ambavyo vimepelekwa katika hospitali na zahanati, lakini pia na madawa. Nikakuta kuna maeneo baadhi madawa yamekaa zaidi ya miezi 7. Kipindi hiki nimekuta dawa zinafanya kazi, kuna store ndogo na store kubwa, na waganga wanajitahidi kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi wanasema huduma kweli, Mama Samia anajitahidi sana, huduma zimepatikana na dawa zipo. Sasa naona shida kwenye vifaa na wataalamu wa cooperate, hata kuna maeneo kuna takiwa wafanya kazi huduma mionzi, hiyo huduma ipo, kujifungua maeneo mengine bado, na kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kwa kweli vipo. Tulikubaliana kwamba kwenye bajeti ya halmashauri, kwa kuwa halmashauri ina fedha nyingi, mganga mkuu na wataalamu wake wanao wajibu wa kuomba maombi ya dharura. Kuna muda tumepata fedha mpaka ya ziada kwenye mapato ya ndani. Tulitarajia maeneo ya madogo, kichomea taka, maeneo ya kutupa kondo la nyuma. Haya ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika ndani ya muda mfupi, kwa sababu milioni 10, 10, 20 hizi halmashauri inaweza kufanya. Kwa hiyo naomba kwamba kwa kweli ningetamani lugha ya kuwa na kituo cha afya iendane na huduma zilizopo, na kama Rais Mama Samia ameshaleta vifaa katika eneo hilo, wananchi wetu waweze kupata huduma. Haitakuwa na maana yoyote ile, na hatuwezi kuwa na lugha nzuri ya kuzungumza kama kuna vifaa vimeenda kwenye zahanati au kituo cha afya katika jimbo hili vimekaa miezi 6 mpaka mwaka havijaanza kufanya kazi. Wakiulizwa wanasema mtaalamu atatoka mkoani. Mkoani hapa ni karibu tu. Na hii kazi kwa kweli ni vizuri ifanyike kwa haraka na kwa udharura ili watoto waendelee kupata huduma. Vingine niwapongeze wahudumu wetu wa afya kwamba ni wachache, lakini kwa kweli wamekuwa wanajitahidi. Vituo vyote ambavyo nimetembelea hata muda wa jioni nikuta wataalamu hapo na wamepeana zamu na watu wanaenda kupata huduma. Bahati nzuri kote ambako nimeenda sijapata malalamiko ya wananchi wetu. Maana yake inaonyesha kwamba wataalamu wanajitahidi kutoa huduma, na hata kama kuna upungufu wamejibana ili watu waweze kupata huduma ambayo inastahili katika maeneo yetu haya. Hata hapa tulipo kuna mradi wa maji. Inawezekana bado kuna changamoto za mtandao, lakini kuna mradi wa maji hapa. Na kuna changamoto pia ya umeme. Kwa hiyo palipo na mradi wa maji kama kule ambako tunaenda pale Kiongera, ni mradi ambao maana yake na wenyewe target yao ni kwamba hudumie shule za msingi na sekondari pale, lakini uende kwenye kituo cha afya kile cha Kiongera ambacho kinaendelea kujengwa na zahanati iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo maana yake hata wataalamu wa maji wameshapata maagizo Mheshimiwa Rais na Waziri wa Maji Mheshimiwa Aweso kwamba mnapeleka mradi wa maji katika eneo, Target ya serikali na Mama Samia ni kwamba iende kwenye huduma za kijamii. Kwa palipo na shule ya msingi, palipo na sekondari, palipo na zahanati, palipo na kituo cha afya, maji lazima yaende. Unapo baadhi ya maeneo unakuta kuna maji kwenye ndoo. Maana yake inaashiria kwamba maji ya bomba hapo hayatoki, na mtu akienda mgonjwa, whether ni kidonda au kujifungua, lazima kuenda na maji ya ndoo. Hayo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais amejitahidi kuleta fedha ili kazi iweze kufanyika na huduma iweze kupatikana. Lakini hata watu wa umeme, kwa mfano hapo naambia operation ile mitambo na kutunza miili pale kuhifadhi, umeme uliopo ni mdogo, hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo maana TANESCO wanapaswa kuja hapa Mtana na kimsingi watembelee vituo vya afya na zahanati ili umeme ambao unaenda katika maeneo hayo uweze kutosheleza huduma stahiki ambazo zipo hapa. Huduma katika kituo cha afya ni masaa 24. Huduma kwenye zahanati ni muda ambapo wa jioni na labda kama kuna kesi ya dharura. Kwa hiyo maana yake watu wa huduma hawa wanahitaji wapate huduma ya maji, wapate huduma ya umeme, na viongozi wetu wa halmashauri kama kuna changamoto katika eneo, wanajua wana namna ya kuwasiliana kila siku jioni, lazima wachukue hatua ya dharura ili huduma iweze kuendelea kwa wananchi wetu. Maeneo haya ambayo tumetembelea leo, changamoto kama nilivyosema ni vifaa kutotumika kwa wakati na upungufu wa watoa huduma uliopo. Lakini nitoe ushauri mahususi katika kituo cha afya kile Magoma. Tumeenda pale, hata wananchi wenyewe wanashuhudia kuna uchafu mwingi sana. Kuna matope yametapakaa mle ndani. Vyumba vile ambavyo vimejengwa mahususi, kwa mfano chumba cha kina mama kujifungulia, jengo la upasuaji wao wamegeuza imekuwa ni store. Kwa kweli ni kiongozi wote akienda pale na pale Magoma, nadhani mkurugenzi na DMO achukue hatua haraka, kwa sababu kila kiongozi akitembelea eneo lile atakuta kuna changamoto. Pale ukienda uchafu umetapakaa, matope kwenye vyumba, chumba ambacho kipaswa kuwa cha operation umeweka masimenti, umeweka mambao mle ndani. Yani karibu kila kona kule nje wameweka majenereta, wameweka mashine ya kufulia, na wakati kuna jengo ambalo tayari limeshakamilika la kufulia. Sasa nadhani hii ni kitu ambacho kwa kweli ni swala la uongozi tu. Na hili ni kazi ya mkurugenzi kusimamia shughuli za kila siku katika vituo, maeneo ya kutolea huduma na kusimamia usafi katika eneo lile. Ujenzi ambao unaendelea pale umefanya mtu akifika pale hata wananchi wa kawaida wanatushangaa. Kwa hiyo nadhani wachukue hatua ya dharura. Usafi, mpangilio wa vitu, vyumba vimetengenezwa kwa makusudio gani, wewe unafanya matumizi gani? Nadhani kuna changamoto, kuna jambo, ni eneo la kuchukua hatua kwa kweli.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa. 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.